Hatimaye Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alazwa kwa maradhi ya kifua. Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi amewekwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari baada ya kupelekwa hospitalini kutokana na kuugua kwa maradhi ya kifua. Taarifa ya msemaji wa familia Abdul Amani Ali Mwinyi imeelezwa kuwa kutokana na ushauri wa madaktari wake, familia imeona ni vyema apate faragha akiwa anapatiwa matibabu. Taarifa hiyo imesema familia inaiomba jamii kumkumbuka kwenye dua, sala na maombi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie shufaa ya haraka mzee wetu pamoja na wagonjwa wengine wanaokabiliwa na maradhi mbalimbali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi amewekwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari baada ya kupelekwa hospitalini kutokana na kuugua maradhi ya kifua. Serikali kupitia Wizara ya Nishati imesema inatarajia kukamilisha majaribio ya bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ifikapo Februari 16 mwaka 2024 ili kuanza uzalishaji wa nishati ya umeme. Akitoa taarifa kuhusu hali ya umeme nchini bungeni Dodoma, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amesema hali imeanza kuimarika ambapo mabwawa yamepata maji ya kutosha yanayozalisha zaidi ya megawati 400 kwa siku kutoka megawati 256 kabla mvua zijanyesha maeneo ya mabwawa. Aidha, naibu waziri ameomba wananchi wawe wavumilivu kwa sababu uzalishaji wa umeme kutoka katika bwawa la Nyerere utakapoanza utaondoa tatizo la uhaba wa nishati ya umeme. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye serikali kupitia Wizara ya Nishati imesema inatarajia kukamilisha majaribio ya bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ifikapo Februari 16 mwaka 2024 ili kuanza uzalishaji wa nishati ya umeme. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye watumishi wanne wa TLGW kizimbani kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 133.5. Watumishi wanne akiwemo mkurugenzi mtendaji wa chama cha wafanyakazi serikali za mitaa Tanzania TLGW, akiwemo mkurugenzi mtendaji Jackson M. Ngalama, Emmanuel G. Mdoe, mhasibu Pamela M. Selemia, mkuu wa idara ya mikopo Timothy P. Mashishanga, dereva, wamefikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 133.5. Watumishi hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka, kusaidia kutenda kosa la ufujaji wa fedha, makosa ambayo ni kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya uhujumu uchumi. Baada ya kusomewa mashtaka, washtakiwa walikana makosa yote na kurejeshwa mahabusu kwa sababu wanakabiliwa na kesi nyingine ambayo haina dhamana. Aidha, kesi imeahirishwa hadi Februari 14 mwaka 2024 kwa ajili ya kusomwa hoja za awali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watumishi wanne akiwemo mkurugenzi mtendaji wa chama cha wafanyakazi na serikali za mitaa Tanzania TLGW, akiwemo mkurugenzi mtendaji Jackson M. Ngalama, Emmanuel G. Mdoe, mhasibu Pamela M. Selemia, mkuu wa idara ya mikopo Timothy P. Mashishanga, dereva, wamefikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 133.5. Mahakama mjini Mombasa imemhukumu Mtanzania mwanamke kifungo cha miaka 45 jela baada ya kumkuta na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye thamani ya shilingi milioni 16 za Kitanzania. Maimuna Jumanne Amiri alikamatwa Machi 14 mwaka 2021 akiwa na heroin kilo 5.3 zilizofichwa katika begi la kusafiria akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi huko Mombasa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mahakama mjini Mombasa umemhukumu Mtanzania mwanamke kifungo cha miaka 45 jela baada ya kumkuta na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya aina heroin zenye thamani ya shilingi milioni 16 za Kitanzania. Na mlipuko mkubwa watokea Nairobi wahofiwa kusababishwa na vifo na majeruhi. Watu kadhaa wanahofiwa kufariki na wengine kujeruhiwa katika mtaa wa Embakasi jijini Nairobi baada ya mtambo wa gesi kulipuka usiku wa kuamkia Februari 3 mwaka 2024.
Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema watu 271 wamepelekwa kwenye vituo vya afya na wengine 27 wanafanyiwa vipimo zaidi katika eneo la tukio, ambapo baada ya mlipuko watu wengi walisikika wakipiga kelele, kukimbia kila mahali kwa kuhofia milipuko zaidi. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema tukio hilo lilitokea katika kiwanda cha gesi cha Kantang Company Limited kilichopo karibu na makazi ya watu. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye watu kadhaa wanaohofiwa kufariki na wengine kujeruhiwa katika mtaa wa Embakasi jijini Nairobi baada ya mtambo wa gesi kulipuka usiku wa kuamkia Februari 3 mwaka 2024.